Nipo TCB, Tanzania Commercial Bank. Niko na wenyeji wangu hapa ambao wataweza kunielezea. Habari dada?
Nzuri, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema kabisa, karibu.
Tunashukuru sana. Tulikuwa tunapenda kuweza kujua huduma zenu mnazitoa vipi kwa wananchi.
Asante. Kwa majina naitwa Gladness Peter, niko Tanzania Commercial Bank tawi la Morogoro. Ni meneja mikopo upande wa kilimo. Sisi tunatoa huduma nyingi hasa za mikopo na za utunzaji fedha. Lakini kulingana na maonesho ya Nane Nane 2023 tumejitika sana kwenye mikopo ya kilimo. Katika mikopo ya kilimo kuna mikopo ya kilimo pamoja na mikopo ya wafugaji. Katika mikopo ya kilimo imegawanyika katika mifumo mitatu. Mfumo wa kwanza ni kwa ajili ya uendeshaji shamba, lakini mikopo mingine kwa ajili ya pembejeo, lakini mikopo mingine kwa ajili ya uwekezaji. Kwa nini tunasema uwekezaji? Ni kwa wale wakulima wakubwa ambao labda wananunua mapembejeo makubwa kwa ajili ya kukopesha na wao wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo napenda kuanza kwa hii mikopo ya uandaaji shamba. Kwa hiyo tunamshauri mkulima aje kwetu, atatuambia kwamba anaandaa shamba la kiasi gani. Labda mfano ni mahindi, ameandaa kiasi gani na amepungukiwa na kitu gani? Labda akapungukiwa na mbolea, kapungukiwa na mbegu. Kwa hiyo tutakachofanya, tutamshauri kwamba tunakupa mkopo kiasi fulani kutokana na uhitaji wake wa mbolea au wa pembejeo, tunamkopesha. Baada ya hapo tutamwacha aende akapande. Akishapanda, akishavuna, ndo tunamshauri kwamba baada ya kupeleka sokoni na kuuza ndo anaweza akarudisha ule mkopo tuliompa. Lakini pia tuna aina nyingine ya mkopo ambao unasema ni wa uwekezaji. Mfano ni hawa watu ambao wananunua mashine makubwa, labda ya kupukuchulia mahindi au ya kuvunia. Kwa hiyo akisema anahitaji kununua hivyo vitu, sisi tunamshauri kwamba tunatoa hizo fedha, then tutampa hiyo fedha, ataenda kununua hizo pembejeo kwa ajili na yeye kwenda kufanyia kazi au kuwakopesha wakulima wadogo wadogo.
Sawa sawa. Wakulima wengi wamekupata. Sema tungependa kujua ni vigezo gani wao, ili wengine wanaotazama hapa waweze kujua vigezo gani wanaweza kutumia ili waweze kupata mkopo kwa urahisi.
Kigezo ni kimoja tu kikubwa, ni lazima awe mkulima. Kwa hiyo tayari ukiwa ni mkulima, una shamba, basi umeweza kuwa ni mmoja wa mnufaikaji wa mkopo huo.
Maana washazoea kuchukua mikopo kwamba watu wa mabenki mnawajali sana watu ambao waajiriwa wa serikalini. Kwa hiyo hii ni njia nzuri ambayo mmetumia kuwajali watu ambao wanajihusisha na kilimo ambao hawajaajiriwa maserikalini. Ni vipi tena unaweza ukawaambia hawa watu wengine ambao wanahitaji huko mitaani?
Tunapenda kuwakaribisha wakulima wote. Ukishasema mkulima awe ameajiriwa hajaajiriwa, cha msingi tu awe mkulima. Kwa hiyo tunamkaribisha mkulima aje Tanzania Commercial Bank, tutampa hiyo fursa ya mikopo ya wakulima.
Sawa. Kwa nini wamekuwa wakulima na sisi na si wa vijana ambao wana wengine vijana ambao mtaani huko ambao wanatafuta ajira kujiajiri, ambao nao wana uhitaji wa mikopo? Ina maana ni lazima wajiingize katika kilimo ndipo wapate mkopo.
Hapana, tunawashauri kwa sababu ya Nane Nane, tunawashauri vijana wajiunge, aidha ni kijana mmoja mmoja au kijana ajiunge kwenye kikundi. Wakishajiunga kwenye kikundi watakuja kwetu sisi na sisi tutawapa hiyo fursa ya mikopo kwa ajili ya uandaaji shamba na kwa ajili ya ununuzi wa mbolea.
Kwenye kikundi waga wanakuwa kama wangapi ili waweze kupata mkopo?
Kikundi tunashauri wajiunge kwenye AMCOS, vile vikundi vyama vya ushirika ambavyo wenyewe havina idadi. Wajiunge tu, waende kwenye vyama vya ushirika, watakuja kwetu sisi na sisi tutawapokea, tutawapa hiyo fursa ya mikopo.
Asante sana kwa maelezo mazuri. Jamani, karibuni sana Tanzania Commercial Bank. Ni benki ambayo inajali sana watu wa hali ya chini kabisa. Karibuni sana. Vipi, unamaliza na nini katika?
Nachopenda kumaliza pia na washauri wafugaji.
Tuna mikopo kwa ajili ya wafugaji, mikopo ya kunenepesha ng'ombe na mikopo kwa ajili ya dawa. Kwa hata wafugaji pia waje, tunawakaribisha sana, fursa zipo. Tunapatikanika nchi nzima, kila mkoa tupo, kila wilaya ya Tanzania Commercial Bank tupo, sehemu zote tunafikika, hasa mashambani sisi tunafika. Tusiangalie tu ni Tanzania Commercial Bank ya mjini, lakini tunafika hadi vijijini kote tunapatikana. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana. Pembeni yangu kuna brother hapa. Brother, naomba ujitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Osmond Misingo, ni afisa wa benki ya Tanzania Commercial Bank au TCB kwa kifupi.
Afisa, nimeelezewa mambo mengi sana kule kuhusu masuala ya mikopo kwa ajili ya watu wanaofanya kilimo, na inaonekana mnawajali sana watu wa hali ya chini. Hongera sana, hongereni sana. Tulikuwa nataka tujue ili mtu aweze kujiunga na benki yenu anatakiwa awe na vigezo gani?
Asante sana. Ili kusudi mtu aweze kujiunga na benki yetu kwa maana ya Tanzania Commercial Bank, kikubwa namba moja kinachotuunganisha namba moja ni account. Namba moja ni account. Kwa hiyo lazima mtu afungue account yake binafsi. Kama ni kwenye masuala ya uwekezaji tunaanzia pale. Anapotaka mkopo wa kilimo kwa mfano, lazima yeye atuingiza kwenye account. Kwa hiyo lazima kitu kwamba moja awe na account Tanzania Commercial Bank. Na ni rahisi sana kufungua account Tanzania Commercial Bank kwa sababu sasa hivi tunafanya digitalization banking. Kwa hiyo atakuwa na namba yake ya NIDA ambayo tunaamini kila mtu atakuwa nayo, angalau na kiasi cha kuanzia shilingi 20,000 na kuendelea. Kwa hiyo akishafungua hiyo account akiwa na namba ya NIDA tunamfungulia account. Hata hapa tulipo tunaweza kufungua account kwa sababu ni digital banking sasa hivi. Tume advance zaidi, tunaamini kwenye internet, tunaamini kwenye teknolojia. Kwa hiyo namba moja inayotuunganisha na mteja ni kuwa na account ya Tanzania Commercial Bank.
Okay, ni vizuri sana. Watanzania mmesikia, yani ni huduma ambayo mnaweza mkapata kwa urahisi. Kikubwa uwe na akaunti, au sio bwana, na uwe na kitambulisho cha mpiga kura, si ndio?
Cha NIDA au namba ya NIDA.
Namba ya NIDA. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vigezo rahisi sana. Sidhani kama Mtanzania ambaye unajitambua unaweza kukosa hivyo vitu. Karibuni sana katika banda la Tanzania Commercial Bank, wanatoa huduma nzuri sana na sana. Bana, TCB benki ni benki ambayo inatoa huduma nzuri sana. Asante sana. Sisi tunafunga hivi, tunakwenda katika huduma zingine. Asante sana.
Tayari?
Ndio, Tanzania Commercial Bank hii ni taasisi ya serikali 100%, kwa maana ni mali ya serikali. Zamani kwa ilikuwa kama benki ya Posta. Tukatoka kuwa Posta tukaitwa TPB. Tukatoka TPB sasa hivi tunaandika Tanzania Commercial Bank au TCB. Kwa nini? Ni kwa sababu serikali ileta taasisi yake nyingine tatu. Tulikuwa na benki ya wanawake Tanzania TWB ililetwa ndani ya TPB. Tulikuwa na benki ya uwekezaji Tanzania Investment Bank Corporation na yenyewe ililetwa ndani ya TPB. Tulikuwa na benki ya wanawake Tanzania TWD na Twiga Bank. Kwa pamoja serikali ikaona hapana, ikatengeneza benki yake moja ya biashara inayojulikana kama Tanzania Commercial Bank. Kwa hiyo ni taasisi ya serikali na lengo letu ni kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo huduma zetu ni affordable sana, ni affordable kwa kila Mtanzania. Kila Mtanzania anaweza kwa access kwa sababu tunazo huduma mbalimbali. Tunayo masuala ya uwekezaji kwenye file account za akiba zenye malengo na manufaa, zinaitwa Fixed Deposit Account FDA. Hizi ni nzuri sana. Sasa hivi tuko ambayo iko kwenye promotion ni 11%. Ukiwekeza kuanzia shilingi milioni yako moja kwa muda wa miaka miwili tunakupatia 11% kila mwaka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jinsi gani ambavyo tunanyanyua Tanzania kutoka kwenye hali ya umaskini kuja kwenye hali ya utajiri, kwa sababu ni taasisi ya serikali 100%. Mbali na hapo, tunayo masuala ya bima. Kama unavyofahamu, tunazo bima za kijamii, nishike mkono bima ni kwa ajili ya vikundi kutoa mkono wa pole, ambapo pale unakuta mtu amefiwa anapata tatizo, tunampa mkono wa pole. Kama sisi taasisi ya serikali, lengo ni kumpa yule mkono wa pole yule mtu aliyefiwa na mwenza wake au tegemezi wake au mtu aliyempenda zaidi. Lakini sambamba na hilo, tuna mikopo mbalimbali. Nadhani utakuwa umeelewa kwa kwanza tuna mikopo ya kilimo, mikopo ya wastaafu, na sisi ndio tunaongoza kwa mikopo ya wastaafu, kwa maana watu ambao wamestaafu tunakopesha kwenda mpaka almost mara 10 ya ile pensheni yake anayopata. Kwa hiyo nawakaribisha Tanzania Commercial Bank kwa huduma mbalimbali affordable. Tanzania nzima, tuko Tanzania nzima. Mpaka sasa hivi tuna takriban matawi 99 plus Tanzania nzima. Tupo kila wilaya, tuna mawakala wa kutosha. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wenzangu tujiunge na Tanzania Commercial Bank.